Wanaoharibu vyeo vyenu waharibike. Kasoro wewe tu ndo unasema dhambi ni dhambi, haijalishi inatendwa na mwenye VAT, haijalishi inatendwa na anayeitwa waziri, anayeitwa rais, kosa ni kosa. Wewe hilo ndo kosa lako kisheria, ambalo kwa kosa hilo utahangaishwa sana, utafungwa kwa mujibu wa sheria. Sasa mimi kitu ambacho nimetahadharisha na ninatahadharisha ya kwamba kwanza, nachofahamu uovu hata utendwe na watu 50 au 200 au 500,000 wenye nguvu kiasi gani, bado ni shetani. Uovu haubadiliki kuwa wema kwa sababu umetendwa na watu wenye magari V8, au ubadiliki kuwa wema kwa sababu umetendwa na watu wanaodhaniwa wenyewe ni mtu na nusu. Uovu ni uovu na wote unatokana na shetani. Na Biblia imetupa mamlaka ya kumpinga shetani naye atatukimbia. Biblia imetupa mamlaka ya kumshinda shetani. Ndio. Paulo anasema sisi hatutamtazama mtu kwa jinsi ya mwili. Mimi mbarikiwa, mimi mtu wa Mungu, mimi sitatazama kundi kwa sababu ya utisho wa wanaitwa waziri, anaitwa mkurugenzi, anaitwa ana V8. Mimi nitatazama unayoyafanya, kama ni maovu, nina uhakika nitakushinda. Yaani ni hivi, kunifunga unaweza, ila nitakushinda. Jaribio la kuniua unaweza ukajaribu kuniua. Mtoto wangu amekufa kwa sababu ya usajili wa kanisa, kwamba tunaendelea kuabudu wakati tumekatazwa. Kwa hiyo ni wakaidi, inabidi pengine mtoto auliwe ili tutulize, tujaribu kukuonyesha kwamba tuko serious kukukataza. Sasa mimi nasema hivi, yamefanyika majaribio ya kupindua mwenye haki kwa vitisho na madhira kama hayo, yamefanikiwa. Mimi siwezi kupinduliwa na uovu nikawa muovu kwa sababu ya waovu. Mimi naitangazia dunia, ama nife ama niupindue uovu. Yaani ama ni uwawe ama niupindue nini? Uovu. Inategemea muda tu. Mimi ukinifunga hujashinda. Mimi ukinifunga haujashinda. Ajenda iko pale pale, nguvu ni ile ile, msimamo ni ule ule, msisimko ni ule ule. Mimi ukinifunga haujanishinda.
Amen.
Na kwa vyovyote vile, kwa kadri nitakavyoguswa ndivyo makali yatakavyozidi. Mimi ni uzao wa kina Mordekai. Mimi ni uzao wa kina Daudi. Mimi ni uzao wa kina Paulo. Akina Daudi anasema, wewe Goliati unanijia kwa fumo, unanijia kwa mtu aliyekutangulia mbele, amekubebea ngao, unanijia kwa panga. Mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ulioyatukana. Mimi ni uzao huo. Wewe utanijia kwa jina la majeshi, utanijia kwa jina la mahakama, utanijia kwa jina la magereza, utanijia kwa jina la polisi, utanijia kwa jina la usalama wa taifa. Mimi nakujia kwa jina la Bwana tu, kwa sababu mimi ni uzao wa Wayahudi. Wale Wayahudi kabisa kabisa, sio Wayahudi wa vipandikizi hawa. Sio Wayahudi vipandikizi hawa. Mimi ni uzao na Muislamu mmoja kaongea leo, kapiga simu na nikaa nipo. Kapiga simu na nikaa nipo. Akawa anaongea ni mambo mazito makubwa kuliko. Anasema kwamba nyie mlio na huyo mtu mwangalieni. Huyo ni Elia. Huyo ni Elia huyo. Huyo wafahamu. Watu hawamtambui, wafahamu. Huyo hawatamgeuza huyo. Muislamu amesema huyo wajue, tulitegemea Elia anaweza katokea kwenye Uislamu. Tunajua Elia atatokea Afrika. Tulitegemea Elia atatokea kwenye Uislamu. Lakini tunavyomuona huyo, tunaona ni Elia huyo. Tunaona huyo, tulitamani angetokea kwenye Uislamu, lakini tunavyomuona huyo, tunaona huyo ni Elia. Wafahamu.
Huyo hawezi kumtisha kitisho chochote.
Aliyosema ni machache kuliko
Aliyoyasema ni machache kuliko anayoyajua, hatageuka huyo. Sasa nikasema huyu Muislamu, kuna mambo Yesu alimwambia Petro kwamba damu na nyama hazijakufunulia maneno haya isipokuwa Baba aliye mbinguni.
Amen. Amen.
Mimi sio kiumbe wa kugeuzwa kwa sababu ya magereza. Mimi sio kiumbe wa kugeuzwa kwa sababu ya mateso. Niko hapa naongea leo. Tarehe ngapi leo?
13.
13. Kijana wangu mchungaji amekamatwa Songea, Alex Tewele kamatwa Songea kwa makosa ya kimtandao. Wanasema makosa ya kimtandao. Nikifuatilia kesi zote za makosa ya kimtandao, najua zimesomwa kule kule alikofanyia makosa. Hukumu imetokea kule kule. Kuna mtu ambaye amehukumiwa miaka 7 na faini ya milioni 15. Simiyu alifanya kosa Simiyu, kahukumiwa Simiyu. Lakini mimi mtoto wangu, kijana wangu, wamesema kesi kama hii ya makosa ya kimtandao inatakiwa ikashughulikiwe Dar es Salaam, ikasikilizwe Dar es Salaam. Na habari tulizonazo kwa mchana wa leo, toka asubuhi ameshasafirishwa kwenda Dar es Salaam. Sasa na taarifa zingine za hapa na pale zilisema kwamba hata mchungaji wenu ilikuwa inatakiwa, itakuwa, inaweza ikawa tukampeleka Dar es Salaam. Nasema mimi sijui utanipeleka wapi. Najua hii kesi ni ya ulimwengu. Hii kesi najua ni ya ulimwengu. Hii kesi imetoka kwenye kuipinga shetani corona. Haina lingine. Kwa mimi najua sio kwamba utanipeleka Dar es Salaam tu. Mimi najua ninakwenda kusomewa kesi na huenda ninakoweza kufungwa ni Guantanamo Bay. Hiyo najua hii ni kesi ya ulimwengu. Ndio maana kuna kijana anaitwa Ulimwengu, namwambia msione jina inaitwa Ulimwengu. Mimi hapa nakabiliana na ulimwengu wote. Alafu ulimwengu wote unaamini kitu kimoja tu. Kwa mateso na masumbufu tumegeuza wengi. Tumegeuza wengi. Nawahakikishia ulimwengu kwamba mimi tu, mimi kuwaletea habari mateso.